Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, mada kwanza imeisha na bado safari yetu inaendelea. Tunaongea huku tunatumia magurudumu manne, kipindi kinaruka, mnatazama na hoja za msingi za kujenga taifa letu mnaendelea kusikia. Bibi, tunaongelea nini sasa?
Sasa hivi tunaongelea na mada moto ambayo sasa hivi iko ulingoni. Je, tunajitahidi vya kutosha kuepuka rushwa wakati wa uchaguzi?
Tunajitahidi vya kutosha kuepuka rushwa wakati wa uchaguzi? Tunajaribu kuangalia hili swala la rushwa kwenye wakati wa uchaguzi. Tumetoka kuona kwenye uchaguzi wa wajumbe wa NEC, kulikuwa na mmoja wa kiongozi mkubwa tu mashuhuri akasema kulikuwa na rushwa. Tumekuwa tukisikia watu wakipewa hela vyooni, wengine unaitwa chooni pale, shika 500,000 yako nipigie kura.
Kwa njia ya mitandao.
Tumekuwa kuna rushwa za aina tofauti za t-shirt, kumekuwa na rushwa ya kanga, kumekuwa na rushwa ya magunia ya mahindi vijijini, kumekuwa na rushwa kuletea mafuta ya kupikia na kadhalika. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukisikia. Tukasema tunaelekea 2015. Hebu tujaribu kuongea na Watanzania. Kwanza hili swala lipo, wanalitambua au ni siasa tu au ni vyombo vya habari tu? Na je, tufanye nini kujaribu kuondoa hili swala? Tuelimishe vipi? Au ni shida tu za Tanzania, tunakubali tule kidogo ili tusije tukakosa huko mbele wakipata uchaguzi, wakipata hizo nafasi zao. Tunaongea na Watanzania. Brother, hili swala umelisikia, lipo, alipo, hisia zako zikoje?
Mimi nasema rushwa ipo na zaidi tunaenda na wakati, hatuna cha kufanya, hatuwezi kataa kanga wala sukari wala hela, yani maisha ni magumu.
Saizi unajua siasa imegeuka kuwa mtaji, business, na ndio maana wanatoa rushwa.
Business.
Kiukweli mimi nasema kwa sababu yeah, na inarudi tena mara 100 kwa
Kumbe anatoa anajua itarudi.
Aha.
sababu yani kiukweli mimi nasema rushwa kwa Tanzania yetu is inevitable, haikwepeki.
Haikwepeki. Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, watu wameshuka, wengine wamepanda. Tunaendelea na ruti yetu, kipindi ambacho kinachukua maoni ya Tanzania kutoka popote na mikoa yote na kuileta hapa kwa nusu saa nzito ya majadiliano ambayo lengo yake ni kutumia hoja hizi za msingi kuleta maendeleo. Kipindi ni Minibuzz na mada kama ulikuwa umekosa, umekuta tunakaribia kumaliza kipindi, lakini tunaongelea kuhusu tufanye nini kuzuia na kupunguza na kuondoa rushwa wakati wa uchaguzi. Ukizingatia tunakaribia uchaguzi wa 2015, jaribu kuongea na Tanzania wa kawaida kupata hisia zao juu ya hili swala.
Watu wale huwa wanapenda kupokea rushwa. Wengine nani wakati wa uchaguzi wanasema ndio wakati wa kula wakati huo sasa hivi. Hii ni tabia ya baadhi ya watu kwamba wanapenda kupokea rushwa, ni baadhi ya jamii,
Jamii hiyo.
Okay.
ndio maana wao ndio wanaokuza rushwa iwe kubwa. Lakini tukijenga utamaduni wa kukataa rushwa, ukaikataa kabisa, jambo hili litakwisha.
Kwa hiyo
Mimi naona pia hili somo lisisitizwe kuanzia chekechea, yani mtoto afundishwe kwamba rushwa ni hatari. Na ukila rushwa ni kifo. Yani ukisha mjenga hivyo mtoto akikuwa nayo, yani jamii itajengeka hivyo.
Tuwe kama Wachina, mtu akila rushwa anyongwe.
Kuwaje?
Hebu.
Tuwe kama Wachina kwa sababu gani? Kwanza hii taasisi ya TAKUKURU, kama mimi ningekuwa kama ni mimi kabisa naiangalia ile taasisi, itakiwa ifutwe, haifanyi kazi,
Haifanyi kazi.
Kivipi jamani, si wapo?
haipo, sijaona, kwa sababu kama wanakamata vidagaa, lakini male makambale papa yale hashikwi.
Papa.
Sasa hiyo TAKUKURU inafanya nini na miaka mingi na wanakula hela mlipa kodi?
Manyangumi.
Kwa hiyo hiyo hapo, hiyo binafsi TAKUKURU
Lakini tunasikia jamani, kuna baadhi ya hao watu wakubwa wanaokamatwa.
Wadogo.
PCB haipo na inakula hela ya Mtanzania, haitakiwi kabisa. Kwanza wale ndio wanaongeza rushwa Tanzania hii.
Ndio wanaongeza rushwa na ndio wenyewe wanakula hela.
Dada unasemaje?
Dada, unakaziaje na wewe?
Wewe sasa hivi usio unakaa hapo, wewe nywele zako hapa labda 200,000.
Subiri.
Gauni lako ulilovaa labda milioni 1. Nakuja nakwambia dada, shika hii 500,000 nipe kura yako. Utakataa?
Kwa mimi muelewa ambaye yani nimeona nchi nyingi, nimetembea nchi nyingi, nimeona vitu vingi, na sitoweza kuchukua 500,000 yako na nitakukatalia kwa sababu ninajua kwamba ukitoka pale ile 500,000 unaingia pale, mimi si haitonipeleka sehemu yoyote. Nitazidi kuteseka kwenye barabara chafu, elimu duni, hakuna chochote. Kwanza utakimbia kule kijijini.
Hizo nchi ulizofika, unaonekana kabisa umesafiri sana. Hizo nchi ulizoenda ni zipi na zipi, na hali ikoje huko kwenye uchaguzi?
Wenzetu wanafanyaje?
Nimefika nchi nyingi kama 18 duniani, na hali iko kwamba hivi ninapoishi mimi naishi Sweden, ninakoishi kwanza polisi yule kwenda kumwambia shika 200 just to come.
Kweli? Sweden, okay. Wapi, Stockholm au wapi? Okay, ha?
Ukimpa 200 polisi anakukamata wewe, yani kwamba utasauliwa huko ndani na hakuna mtu ambaye atakusikiliza, hata yule advocate wa kujitegemea
Hata dhamana.
Kuna dhamana kwenye mambo hayo.
hakuna dhamana, na yule advocate wa kujitegemea hawezi kusikiliza, na hakuna polisi ambaye atachukua rushwa.
Tushushe watu afu dada endelee kutupa undani wa maisha huko. Tumerudi, watu wameshuka, na mada ya hewani tunajaribu kuimaliza ni kuangalia jinsi ya kuzuia rushwa katika wakati huu au msimu huu kuelekea kwenye uchaguzi ambao uchaguzi umeshaanza na kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015.
Pamoja na kuipa hata makali PCCB, yeah, especially katika wakati wa uchaguzi, pamoja na kuipa Makali hiyo PCCB, lakini lazima Mtanzania mwenyewe ajitambue kwamba aitambue kwamba rushwa ni adui na aikubali kwamba rushwa, endapo atakubali kupokea rushwa, basi atakuwa amekubali
Rushwa wakati wa uchaguzi especially, yeah.
Na matokeo.
kupokea gunia la misumari kwa miaka kadhaa ijayo.
Kuna jimbo fulani hivi huko Bumbuli, Tamota, uchaguzi umefanyika juzi tu hapa. Yaani hata kama ukiangalia yani, katika ubepari ambao umefanyika siku ile, mimi nilikuwa naona kwa sababu mimi nimekaa na vijana. Ushaona? Yaani watu ambao wameenda pale wa chama hiki tawala, walipokuwa wanazunguka na pikipiki usiku. Yaani unajua kabisa kama kuna udikteta ambao unaofanyika.
Huo uchaguzi wa chama chenyewe husika au chama na chama?
Waligawa hela?
Yaani hapo ndio uchaguzi mkuu katika kile kikata.
Wa chama chenyewe cha. Ehe.
Kulikuwa na rushwa?
Sio chama kimoja.
Kulikuwa na rushwa.
Yaani katika muonekano unavyozunguka, yani unavouona yani. Kwa sababu mtu huwezi ukazungukia usiku wakati nani kama ni kampeni zimeisha jana.
Si ulinzi, lakini wanaweka ulinzi kuangalia kama kuna vijana
Kuna ulinzi, unasikia? Kuna ulinzi, ulinzi wa nini kwanza? Kwa sababu ulinzi hamna, ile ni kazi kama ni ya polisi, yani jeshi sasa.
vijana wasifanye fujo labda.
Ushaelewa? Lakini sasa wewe mwanachama unazunguka na pikipiki na viongozi, unaona kabisa viongozi ambao unajua kabisa ndio wanagombea. Unafuata nini?
Waenda majumbani kwa watu.
Majumbani kwa watu usiku.
Kipindi hicho kampeni zimesitishwa kufanya au watu wanafanya.
Zimeshaisha jana, yani jana, leo ndio uchaguzi.
Lakini kwa nini wananchi mnakubali dada wewe? Kwa nini?
Mimi nasemaje, wananchi wa Tanzania kwanza ni wajinga, situkani watu. Lakini kwa nini wajinga? Tumelala kiakili. Bado utingi wetu wa ubongo hatujaamka. Wewe kwa nini usiwe free?
Expression.
Umwambie bwana, wewe ni kiongozi wangu, nimekuchagua, nenda kule kanifanyia vile.
Kwa nini unipe?
Kwa nini unipe hela kama unajiamini? Twende sasa hivi uchaguzi wa vijana mwanzo hapa umepita, wenyewe kwa wenyewe wanagombana, aibu wanapigana. Viongozi wanazaliana, mtoto wa kiongozi, yani mimi kiongozi, mtoto wangu baada ya miaka 5 anakuwa hajasoma, mnamjua mtoto wa mtaani. Yuko amekuja kuwa fulani. Wewe ulisoma lini? Tunakujua mtu wa kijiweni. Tunakujua mtu wa bla bla.
No.
Leo unakuja kwa anakuja unamchagua. Kwa sababu anakupa bei gani?
Kwa sababu ya
10,000. 10,000 inakusaidia nini? Kitambaa cha kichwani, kitenge kinakusaidia nini?
T-shirt.
Mtoto wako anakwenda shule, anakaa kwenye Tanzania sisi ni tajiri, mimi nakaa Ulaya, wanaambia Tanzania tena na hasira nao.
Wakati wa kuelimika na katuni za Bwana Dani imefika. Tuone michoro yake tuelimike, alafu turudi na kuendelea na mada. Tumeshaona katuni za Mr. Daniel, sasa mada inaendelea.
Tanzania sio maskini na Diamond na nini na Tanzania kuna nchi gani nayo?
Kwa hiyo rushwa sasa, je, rushwa hiyo wakati wa uchaguzi inaathiri yote haya?
Wanagawa vitalo bure. Ina asili hayo yote kwa sababu mwekezaji, mimi naenda Ulaya, siwezi kukaa mjini hizi national housing unakuta Wahindi na wazungu. Kwa nini? Si rushwa hizo? Wewe Mtanzania ukienda unasema mimi naomba nyumba hapa na shilingi fulani, unaangaliwa.
Yote inahusiana na kutoa hela wakati wa uchaguzi.
Haiwezekani. Yote nini? Rushwa yani ile viongozi wetu wanakwenda wanapenya chini chini kwenye masehemu, kwenye vinywaji, kwenye nini, wanakwenda wanapena.
Cha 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 cha.
Kwa nini?
Umepata chance sasa, wewe ndio kiongozi, labda umefanyia nini serikali yako au nchi yako?
Mimi nitaifanyia serikali yangu kwa sababu gani? Sina njaa ya madaraka, na njaa ni kwamba hivi nionyeshe watu.
Kwa hiyo wewe ungekuwa kwenye uchaguzi usingedai, usingetoa rushwa.
Kwa nini nitoe rushwa?
Okay.
Bado kijana na nguvu na ni mtafutaji.
Hoja tu, ungetoa hoja tu.
Ningetoa hoja kwamba hivi mimi ni msichana, natafuta maendeleo, naomba nipate hichi na hichi na hichi. Nikikupa wewe 100, sitokusaidia na ile 100, lakini nitakusaidia niweke shule mzuri, madawati, watoto wasome, waende nje, tuwasomeshe nje kule kama walivyokuwa wanafanya Nyerere.
Dada oye, oye tunakupa kura.
Yeah. Waje kule wapate elimu, wachimbe haya madini ambayo sasa hivi yanauzwa na watu ambao sisi kule Ulaya hatuwezi kupewa sisi hivyo vitu.
Basi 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 dada, basi.
Yeah. Kwa hiyo rushwa mwache.
Punguza hasira, punguza hasira, punguza hasira.
Basi. Message naamini zinasikika, Watanzania tunaongea, na hii ndio shughuli ya Minibuzz kwa hapa Tanzania wa kawaida kama wewe na mimi, fursa kuongea masuala yanayohusu maisha yetu. Inaonekana kabisa hii rushwa ni tatizo. Kama ulikuwa ufahamu na ulikuwa unapokea na ulikuwa unaangalia, ukipokea hiyo baadaye usio kalalamika, sio maendeleo hamna, sio shida, sio miundombinu, kwa sababu ulikuwa umemkubali yule kiongozi ameingia pale, sio kwa sababu ya utendaji, bali kwa sababu ya ile t-shirt moja uliopokea wewe. Watoto wako wanaweza kasafa kielimu, wanaweza kusafa afya, wengine unaweza kupoteza maisha kwenye hospitali kwa sababu ya hiyo shilingi 1000 au ya rushwa uliyopata.
Wanakufa.
Bibi moja.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea hilo. Tena kuna mama mmoja, dada mmoja huyo, Mimi nataka kuogopa, maana anaona amepanic, anaona uchungu, anaongea kwa hasira kabisa.
Mzalendo.
Anasema mimi kama ningepata nafasi kwenda kule ambako kuna kustahili kwenyewe, ningefanya mambo balaa.
Leta mabadiliko. Sasa mada imeisha na kipindi kimeisha kwa leo, lakini sio mwisho wa harakati za Minibuzz. Tutafute kwenye Facebook Minibuzz_Tanzania, tutafute kwenye YouTube, tafuta Minibuzz Tanzania YouTube channel yetu, tufollow kwenye Twitter handle ya Minibuzz_Tanzania ili uweze kutufollow na kujua harakati zetu au mambo ya social media. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Toa hoja.